Maisha ya Mtakatifu Germana yalianza kwa taabu, vile alizaliwa na ulemavu wa kimwili uliopelekea kupuuzwa na wazazi wake ambao walimuona kama mzigo. Mkono wake wa kulia ulikuwa umepooza kiasi na hivyo kumfanya ashindwe kufanya kazi kama watoto wengine. Alitumia siku zake akichunga kondoo wa familia yake, mara nyingi akivumilia dhihaka kutoka kwa wenzake kwa sababu ya ulemavu wake. Imani ya Germana isiyoyumba kwa Mungu ilidhihirika kupitia matendo yake ya hisani, kwa maana licha ya umaskini wake aligawa kwa ukarimu kile kidogo alichokuwa nacho kwa wale wenye uhitaji. Akiwa na umri wa miaka 22 alikutwa amefariki katika shamba ambako alikuwa akisali mara kwa mara. Mwili wake ulikuwa na alama za maisha yake magumu. Hivyo ndugu zangu, hata sisi katika umaskini wetu tusishindwe basi kusaidia wenye uhitaji kwa kile kidogo tulichojaliwa na Muumba.